Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Kila wakati ni vyema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni vyema kumwambia Mungu ni asante. Ni vyema kushukuru Mungu kwa yote ambayo anatutendea. Ni vyema kumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye hatuwezi. Bila yeye mimi na wewe si kitu. Tumtumainie Mungu, tumtukuze Mungu na tufuate Mungu. Eka bidii ya kufuata mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo wana Padre Pio. Leo tunapata somo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 3. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13. Asubuhi na mapema, Yoshua pamoja na watu wote wa Israeli walianza safari kutoka Shitimu. Walipoufikia mto Yordani, walipiga kambi hapo kwa muda kabla ya kuvuka. Baada ya siku 3, viongozi walipita katikati ya kambi hiyo. Wakawaambia watu, mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Ndivyo mtakavyojua njia ya kupita, maana hamjapita huku kamwe. Lakini msilikaribie mno sanduku la agano, muwe umbali wa kilomita 1 hivi. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, kwa kuwa kesho Mwenyezi Mungu atatenda maajabu kati yenu. Kisha akawaambia makuhani, chukueni sanduku la agano, mtangulie nalo mbele ya watu. Nao wakalichukua na kutangulia mbele ya watu. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, leo hii nitaanza kukutukuza mbele ya watu wote wa Israeli ili wajue kwamba kama vile nilivyokuwa pamoja na Mose, ndivyo pia nitakavyokuwa pamoja nawe. Utawaamuru hao makuhani wanaobeba sanduku la agano wasimame karibu na ukingo wa mto Yordani wakati watakapofika huko. Kisha Yoshua akawaambia Waisraeli, njooni karibu mpate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yoshua akaendelea kusema, sasa mtajulishwa kabisa kwamba Mungu aliye hai yu miongoni mwenu, na kwamba atawafukuza mbele yenu Wakanaani, Wahiti, Wahivi, Waperizi, Wagirgashi, Waamori na Wayebusi bila kushindwa. Tazameni, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote liko karibu kupita mbele yenu kuelekea mtoni Yordani. Sasa chagueni watu 12 kutoka makabila ya Israeli, kila kabila mtu mmoja. Wakati nyayo za makuhani wanaobeba sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Bwana wa dunia yote, zitakapoingia katika maji ya mto Yordani, maji ya mto huo yataacha kutiririka.
Na yale yatakayokuwa yanatiririka kutoka upande wa juu yatajikusanya pamoja kama rundo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, na wakaribisheni kwenye somo letu la siku ya leo. Mada yetu ni mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Tumsifu Yesu Kristo. Mada yetu ya leo inatufundisha, inatuelekeza kwamba usipige hatua yeyote katika maisha kabla ya kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Usipige hatua yeyote kabla ya kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kila siku tunakuwa na maamuzi, kila siku, kila wakati tunachukua hatua katika maisha yetu. Tujifunze kwamba tukamuulize Mungu ushauri, tukamuulize Mungu mwongozo, Mungu akatutangulie na sisi tumfuate. Tusije tukaeka kierere cha kutaka kutangulia Mwenyezi Mungu. Unaweka kierere, unataka kuwa mbele ati Mungu akufuate. La, acha Mungu akutangulie mbele, akuongoze, akutengeneze njia, akurahisishie mambo, ndio mfuate. Mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, limebebwa na makuhani Walawi, mtaondoka na kulifuata. Ndivyo mtakavyojua njia ya kupita, maana hamjapita huku kamwe. Hatujapita kwa hiyo njia kamwe. Yaani kuna mambo mengine hatujai yafanya katika maisha yetu. Ni mara yetu ya kwanza. Kwa vile ni mara yetu ya kwanza, anayetupa mwongozo, anayetuongoza ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa hakuna cha kuweka kierere, unataka kuenda bila kutanguliza Mungu mbele. Tujifunze kumtanguliza Mungu mbele katika kila jambo. Kuna vitu vingi hatujaifanya, ni mara yetu ya kwanza. Ni mara yetu ya kwanza. Sasa muulize Mungu, Mungu nifanye namna gani? Mungu atakuelekeza. Nifanye namna gani? Niongoze. Mungu atakuongoza. Huwa tunasema nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mtu akikushika mkono anakuongoza, anakuelekeza utakanyaga wapi, utapita wapi, ili uweze kusonga mbele, ili uweze kuendelea na safari yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atangulie mbele. Kwa hivyo sanduku la agano linabebwa na makuhani. Tumsifu Yesu Kristo. Makuhani Walawi.
Sisi makuhani ndio tunabeba sanduku la agano tukiwaongoza. Heshimu mapadri. Heshimu na mapadri. Hawajasema wasomi, hawajasema wanasayansi, hawajasema wanasiasa, hawajasema matajiri, wamesema makuhani. Neno la Mungu limesema makuhani. Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tuheshimu mapadri. Wanatupa mwongozo. Wao ndio wanatutengenezea Ekaristi Takatifu. Wao ndio daraja. Daraja ambayo inatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Tuwaheshimu. Ndio maana Mungu amewataja kwamba watatutangulia mbele kama wamebeba sanduku la nini? La agano. Hawajataja watu wengine. Wao. Sasa mnapokuwa na kuhani kati yenu, mnapokuwa na mapadri kati yenu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni zawadi kubwa ya kumshukuru Mungu. Kwa sababu wanaenda kutuongoza kwake Mwenyezi Mungu. Wanaenda kutuongoza kule ambako hata hatujaipita. Ni mara yetu ya kwanza. Watafanya nini? Watatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Somo letu la leo metuambia kwamba asubuhi na mapema Yoshua pamoja na watu wote wa Israeli walianza safari kutoka Shitimu. Walipoufikia mto Yordani, walipiga kambi hapo kwa muda kabla ya kuvuka. Walipiga kambi hapo kwa sababu gani? Kuna mto Yordani, huwezi ukavuka tu hivi kwenye mto unaenda, itakuwaje? Ngumu. Ngumu. Kuna wakati mimi na wewe tunaanza safari, tunaanza mradi, tunaanza jambo fulani, lakini tunafika mahali hatuwezi songa bila msaada. Hatuwezi songa bila Mungu kuingilia kati. Tunabaki tumekwama mahali pamoja. Tunabaki tumekwama mahali pamoja. Tunangojea msaada ukatoka nje ili tuweze kuvuka. Na sisi kama Wakristo, msaada wetu unatoka kwa Mungu. Tegemeo letu ni kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu ndio tunategemea. Hatutegemei mahali popote, hatuangalii mahali pengine. Tunaangalia kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ndio atatuongoza, Mungu ndio atatuvusha, Mungu ndio atatupeleka kule ambako inahitajika tufanye nini? Tufike. Hatuwezi tukafika kwa nguvu zetu. Hatuwezi. Baadaye, baada ya siku tatu, viongozi walipita katikati ya kambi hiyo, wakawaambia watu, mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, sio sanduku lingine lingine tu hivi, la agano la Mwenyezi Mungu. Na pia inamaanisha wanalijua na wanalitambua. Inamaanisha pia wako na mahusiano na hili sanduku la Mwenyezi Mungu. Kuna nafasi ya Mungu katika maisha yao. Je, Kuna nafasi ya Mungu katika maisha yako, mwana Padre Pio? Je, kuna nafasi ya Mungu katika maisha yako? Na je, unatambua sanduku la agano? Sanduku la agano, Ekaristi, ni Kristu mwenyewe. Unamtambua Kristu? Juzi, hatujachukua muda, tulikuwa na Jumapili ya mwili na damu ya Takatifu Yesu Kristo. Mapadri tulitembeza Kristo kwenye parokia zetu, kwenye barabara. Je, ulitumia nafasi kuambia Kristo, tangulia mbele univushe, tangulia mbele unifungulie njia? Nitangulie katika familia, kwa sababu unatambua kwamba ni yeye wa kukuongoza. Kwa sababu unatambua kwamba ni yeye ambaye anajua ni wapi nitakana uende, kwa sababu haujaifika huko. Na wenye walitumia nafasi wakasali, wameona baraka za Mungu. Wengine walikuwa wanafikiria ni kutembea tu, nilikuwa nasema mapadri wanatembeza tembeza nini? Sasa viongozi waliwaambia kwamba mtakapoliona sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu limebebwa na makuhani wa Lawi, mtaondoka na kulifuata. Jamani, acha sanduku la agano na mapadri wakutangulie, wewe fuata. Wewe fanya nini? Fuata. Acha kierere ya kujitanguliza mbele. Ni sanduku la agano na makuhani na mapadri ndio wanatangulia na wewe ufuate. Kwa sababu haujui njia, haujaipita huko. Ili hii changamoto ambayo uko nayo haujai kuwa nayo, ni mara ya kwanza kukutana na hii changamoto. Acha Kristu atangulie. Mweke Kristu mbele. Ukimweka Kristu mbele, ukimweka Kristu mbele, mambo yako yataenda vizuri. Eka Mungu mbele. Na pia lakini msilikaribie mno sanduku la agano, mwe umbali wa kilomita 1 hivi. Kuna hii roho ya kuzoea vitu za kimungu mpaka wakati mwingine hauoni umuhimu wake.
Weke heshima kidogo, weke heshima na mambo ya kimungu, weke heshima. Kwa sababu Mungu anaenda kutuvusha na kutufikisha na kutupeleka mahali ambapo hatujaienda. Yoshua aliwaambia watu wake, jitakaseni kwa kuwa kesho Mwenyezi Mungu atatenda maajabu kati yenu. Jitakaseni, mimi na wewe. Mungu anasema tujitakase. Tunapofanya mambo yetu, tunapoingia katika safari, tunapotaka kufanya chochote, ni vizuri kuingia kwenye toba kila wakati. Maisha ya toba, maisha ya toba ni mzuri. Unajisafisha ili uweze kustahili kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu. Ili uweze kusimama mbele za nani? Za Mwenyezi Mungu. Tujitakase. Tuende kwenye sakramenti ya kitubio. Tusameane. Kasamehe watu. Na wewe ukiombwa msamaha, samehe. Acha kuwa na roho ngumu. Kwa hivyo wana Padre Pio, kila wakati tafuta nafasi, nenda kwenye sakramenti ya kitubio. Na kupitia kwa sakramenti ya kitubio unajitakasa na unakuwa vizuri. Kisha Yoshua aliwaambia makuhani wakachukue sanduku la agano watangulie nalo mbele ya watu. Wana Padre Pio, tuko pamoja, tunasali pamoja kama wana Padre Pio, lakini pia ninasimama kama mlezi wa wana Padre Pio. Hasa mimi ndio natangulia mbele na sanduku la agano, tangulia mbele kuwatolea misa takatifu, kuwaombea, kuomba Mungu toba, kuombea Mungu toba, kuomba msamaha, kuomba Mungu afungulie njia. Makuhani wanatangulia. Ndio maana nilisema tuheshimu makuhani, tuheshimu mapadri kati yetu, kwa maana kupitia kwa mikono zao Mungu anafanya mambo makubwa katika maisha ya Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kupitia kwa mikono zao Mungu anafanya mambo mengi katika maisha ya wale ambao wanawasikiliza na kufuata Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, tujieke vizuri. Kila wakati sanduku la agano linapita kati yetu kupitia njia ya neno. Tunahubiriwa na mapadri wetu wenyewe, hata tuko na Biblia nyumbani, tunasoma neno lake Mwenyezi Mungu, tunatafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Ni Kristo anatutangulia. Sanduku la agano linatutangulia kwa njia ya Yesu wa Ekaristi. Tunapopokea Yesu wa Ekaristi, tunapoenda kwenye adoration, tunapoenda kwenye kuabudu Ekaristi, ni sanduku la agano, ni Yesu mwenyewe anapita kati yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio nimesema kwamba makuhani, uwepo wa makuhani kati yetu ni baraka kubwa. Tusicheze na makuhani, tusiwadharau, tusiwatukane, tusiwapige vita. Tusiwapige vita. Neno la Mungu linaendelea kwa kusemaje? Wakati nyayo za makuhani wanaobeba sanduku la agano la Mwenyezi Mungu, Bwana wa dunia yote, zitakapoingia katika maji ya mto Yordani, maji ya mto huo yataacha kutiririka. Yaani miguu za makuhani ambao wamebeba sanduku la agano, miguu yao itakapokanyaga katika mto Yordani, maji yataacha kutiririka. Inamaanisha hao makuhani kuna jinsi Mungu anavyowatumia kwa njia ya kipekee. Kuna mamlaka fulani amewekea, kwa sababu anataka kutengenezea Waisraeli njia katika mto Yordani. Kikanyaga tu hivi, maji yataacha kutiririka, na yale yatakayokuwa yanatiririka kutoka upande wa juu yatajikusanya pamoja kama rundo. Tumsifu Yesu Kristo. Achana na mapadri. Ona jinsi, sio miguu za watu wengine wakikanyaga hapo itaendelea tu kutiririka, lakini miguu ya mapadri, miguu ya makuhani wabeba sanduku la agano iko na mamlaka. Iko na nini? Na mamlaka. Kwa hivyo wana Padre Pio, siku ya leo kwenye tafakari yetu ni kuomba Mungu kwamba atufungue macho ya kuona sanduku la agano ambalo limebebwa na makuhani, ili litakapoondoka hivi tulifuate. Jamani, tujifunze kufuata sanduku la agano. Ni kwa njia ya sala, neno la Mungu, njia ya Ekaristi, kushiriki katika misa takatifu, kusimama na kazi ya Mungu, kuishi maisha matakatifu. Haya yote na pia kuheshimu mapadri na kusikia yale ambayo wanatufundisha. Haya yote itatusaidia kufika kule ambako tunahitaji kufika, kwa sababu kwa uwezo wetu hatuwezi tukafika, kwa sababu hatujaipita hapo. Yaani hizi pengine ni changamoto ambazo hujai kutana nayo, ndio umekutana mara ya kwanza. Ipeleke kwa Mungu kupitia njia ya sala, ili Mungu akutangulie. Usiweke kierere yako, oh, mimi nitafanya tu vile itakuwa itakuwa. Hakuna vile itakuwa itakuwa. Mtangulize Mungu na ambie Mungu, Mungu, sijui cha kufanya mahali hapa, wewe niongoze, wewe nitangulie. Ukishaambia Mungu akuongoza na akutangulia, atakuongoza na atakutangulia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu Yesu Kristo, naitisha na ushindi mkubwa wa Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu, naitisha na fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu, naitisha pia na neema za kumfuata Mwenyezi Mungu, kufuata sanduku la agano. Mungu, kama wana Padre Pio, tunaomba neema ya kufuata sanduku la agano. Tusiweke kierere, tusije tukaweke kierere ya kutangulia mbele ati sanduku litufuata nyuma. Hapana, tunaomba Mungu ukatuongoze. Ongoza maisha yetu, ongoza familia zetu, ongoza watoto wetu, tuongoze katika kazi ya mikono zetu, katika biashara, katika maduka, katika miradi, katika kazi yetu ya shambani, chochote ambacho tunafanya, tunaomba mwongozo wake Mwenyezi Mungu. Mungu, tunakutumainia na kutegemea wewe. Hatuna mahali pengine pa kuenda. Kule ambako tulikuwa tumejitanguliza mbele tukakuacha nyuma, na ndio maana tukashindwa. Tunaomba toba na msamaha. Tembea damu takatifu Yesu Kristo. Tembea ukifungua njia. Tembea ukituimarisha. Imarisha wana Padre Pio, watangulie katika kila jambo na ukawajalie ushindi. Kutana pia na mahitaji yetu sisi kama wana Padre Pio, kule ambako tunalemewa kwa njia moja nyingine, naomba Kristo uweze kuingilia kati. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio atuombee ili tufunguliwe macho tuweze kufuata sanduku la agano ambaye ni Kristo mwenyewe, kupitia kwa mikono za mapadri ambao wanatuongoza tuweze kumfuata Kristo na kumwamini.
Mama Bikira Maria, naomba uzidi kutuombea, nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga, asanteni sana.